Watu wote wapewe vitambulisho tafadhali. Kusikuwe na mapendeleo katika kupeana vitambulisho. Maana saa hizi tunapata wengine wanangojea miezi 3, wengine wanangojea miezi 2, wengine wanangojea wiki 2, na wengine vitambulisho vinaenda Nairobi, ikirudi jina ni yake, yeye ni mwanaume, picha ni ya mwanamke. Ama namna gani? Hiyo kitambulisho kubadilishwa ikienda kule sasa hairudi kabisa. Na kama kuna njama ya kufanya hivyo, let us just be government officials ambao tunaelewa kazi yetu ni nini. We are supposed to be very very neutral. Kama vile IEBC pia nimeambia watu wakikuja kuchukua kura wachukue, kama ni pale kwa ofisi ya constituency, kama pale kwa Huduma Center, hatutaki mambo ya ubaguzi. All Kenyans are the same. Na usijaribu kujipatia advantage ya kura kunyanyasa wengine, kuwafinya. Hata wale ambao wanafikiri watakusaidia ikifika siku ya kura ndio watapigia Natembeya wote wote wote, wanafikiri ni watu yako. So we want fairness. So watu yangu, mambo ya vitambulisho, mambo ya kura, mshikilie hapo kabisa kabisa kabisa. Nimesikia rais akisema kwamba eti mambo ya vetting haikutolewa, ati ni ubaguzi ambao ulitolewa.
How are you? Nani hao wameketi hapo?
Mimi niliwaambia tu vizuri kule kwa mpaka, mimi nimefanya kazi huko Wajir, wanasema kule. Nimekuwa Mandera kule border point 1, nimekuwa huko. Kitambulisho cha Kenya kinatafutwa kama dhahabu. Watu wanataka ID, sio kule peke yake, hata pande hii huku kwa mpaka yetu huku Suam huku, ukienda kule West Pokot, kwenda kule Turkana kule, kutoka kule pande kule South Sudan, wanataka vitambulisho za Kenya. Ukienda kule Tanzania watu wanataka ID za Kenya. Usifungue tu mpaka kila mtu akuje wa Kenya akichukua kitambulisho. Wanasema ati vetting haikutolewa vile nimesikia. So ningependa tu tuwaambie Wakenya kwamba kama hakuna vetting ile ya wazee, nani anafanya vetting sahi? Na government is an institution of record. Mtu wa kwanza ambaye anaweka kidole chake kwa fomu ya ID ni chief. You are going to put your name there na useme ni chief wa mahali fulani, weke rubber stamp. Iko siku itakuja wewe umefanya hayo makosa, umeleta Waganda wamejaa hapa. Wakifanya makosa na uchunguzi unaanza na DCI wako hapa, wanafanyanga uchunguzi ile ya kina. Alafu kuja upate kwamba mwenye alipeana ID signature alikuwa chief. Hata kama chief ulikufa, watakufufua vidole ichukuliwe.